Ni kwa sababu hiyo amemdhihirisha ama amemleta na kumwonyesha mwana wake Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuharibu kazi zote za huyo mwovu, kazi dhambi, na ndiyo sababu tunafurahia wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama huwezi jua kitu kingine, unafaa kujua kwanza Yesu alikuja kwa sababu gani. Bwana Yesu apewe sifa. To destroy. Destroy what? All what is not good. Uchawi, uganga, magonjwa, umasikini, name them all. Because he came to destroy all what is bad, curses, and bring what is good, and bring normalcy. Maana mambo alijua ulimwengu una mambo mingi na mambo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, na ndio kitu iko inaelezewa Yohana 17. Wakati Yesu alikuwa anakaribia kwenda anaomba Mungu na kumwambia Mungu, huu ulimwengu vile nimeishi sijaona kuwa na huruma na sijaona mwenye haki akiweza kukaa na amani. Na ndiyo akaambia Mungu, siombi uwatoe, lakini ninaomba uwape nguvu na ushindi katika ulimwengu huu wanaoishi. Na ndio unakuta haya mambo utakabiliana nayo, lakini ndani yako umepewa njia ya kushinda, sababu uliyempokea ndiye atakusaidia. Yeye ndiye hiyo nguvu na yeye ndiye huo uwezo. Na ndio tukaambiwa tukapendane naye na tukakae naye, akakae ndani yetu nasi tukakae ndani yake naye ndani yetu. Na tunapokaa naye, msaidizi anayeweza yote, anayeweza zaidi ya uweza wa mwanadamu, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mambo mengi tunahitaji kuelewa kama Wakristo. Na ndiyo kitu ninaona na nilikuwa nasema sisi tunapopokea Roho anakaa kabisa ndani yetu ama anakaa akiondoka. Maana Yohana alipokuwa anabatiza, ukienda kusoma Yohana sura ya 2, tunaambiwa yeye hakuanza kubatiza kujiambia, lakini aliambiwa na Mungu, naomba ukaanze kubatiza watu kwa maji mengi, na katika hiyo hali nitakuonyesha aliyekuwa akuje, aliyekuwa ambaye ni mkuu kuliko wewe na kuliko wote, aliyekuwa tangu asili pale mwanzo, ambaye utakapombatiza ishara itakuwa Roho wa Bwana atashuka toka mbinguni na atakuja juu yake na atakaa juu yake. He will come down and remain on him. Ndio nikajiuliza wale wengine anakaanga ama anatoka? Because we are taught the Spirit of God who came upon Jesus is beyond limit. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunaangalia na kuona ukuu wa Mungu ni kwa ajili yetu na ni kwa ajili ya yale yote alipanga tangu asili. So we are just reflecting on the Lamb of God, who the name is Jesus Christ, the Son of living God, and the blood that is shed on Calvary. And that's why we have come. This is not any other Sabbath day, but we have come to reflect on his love upon our lives and what he came to do. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili tutaweza kuangalia mambo yote yaliyo ndani ya kufa msalabani. Maana mara mingi tunaposema Yesu alikufa msalabani, Wakristo wengi wanaangalia pande ya dhambi. Si dhambi peke yake ilikuja kuoshwa ama kuondolewa, lakini kuna ushindi ndani ya damu na ndani ya jina la Yesu. Na ndiyo sababu tunaangalia hayo. Maana hata tukiangalia Agano la Kale, ndio tuweze kuconnect Agano la Kale na ya sasa. Exodus chapter 12 verse 12. Wakati wana wa Israeli walikuwa kule Misri, wakati Mungu alitamani kuwaokoa na wafanye kizazi chake, aliwaambia nini? Usiku wa leo nitakuja kuwakomboa, na kwa hivyo nataka mkachinje mwana kondoo, kila familia na kila jamii, kama ni kidogo, kama mko wengi, kulingana vile mnatoshana. Na ndiyo akasema hiyo damu mkaichukue na mkaipake kwa malango zenu, na kila mabaya yatakayokuwa ninatekeleza ama nitakayoamurisha yakatendwe hayatafanyika kwenu na wana wenu. Praise the Lord. Kwa hivyo kiliokuwa kizuizi, kiliokuwa kinazuia hayo mabaya na hayo maafa ni nini? Ni damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale hawakupaka na wale walipuuza, waliangamia, wengine wakiangamizwa. Maana Mungu amewaambia cha kufanya, na Jina tumepewa iliyo na mamlaka kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo nataka tukatembee ndani ya neno la Bwana. Nilikuwa nimetaja John chapter 1 verse 29 to 34, but I want to read verse 33 and 34. And he says, "And I myself did not know him, but the one who sent me to baptize with water told me, the man on whom you see the Spirit come down and remain is the one whom will baptize with Holy Spirit." Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuja na akabatizwa, na ndio tunaambiwa Roho wa Bwana alikaa juu yake, na ndio tunaambiwa yeye alikuja kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Huyu Yesu ndiye aliyekuwa neno, neno iliyokuwa na Mungu, na hiyo neno ni Mungu. Yeye ndiye neno ambapo inanenewa pale, na ndipo tunaona neno mstari wa 14, hiyo Yohana sura ya kwanza, na neno ikafanyika mwili, ikafanyika mwili, si mwili huu wa kawaida, lakini imefanyika, imegeuzwa ikawa mwili. Mstari wa 14. Bwana Yesu apewe sifa. Na inaendelea na kuelezea huyo mwili umekuja kwa ajili gani? Na ndio tunaona amekuja ni kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu, na ndiyo amekuja kutupa njia na mwelekeo. Ndio mwimbaji akasema, "Lord, I lift your name." Akasema, "Lord, we thank you for you came to live in us, you came to save us. And your son, Lord Jesus Christ, has come to show us the way to that place that we don't know." Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amekuja kutuongoza na kutuelekeza na kutuonyesha njia. Na ndio tunaona kufa kwake msalabani, amekuja kutuonyesha njia ya wokovu na kuleta mapatanisho yetu na Bwana. Na ndiyo sababu tunasema si matendo, ila tu ni imani. Tunaokolewa kwa imani na neema inatenda kwa ajili ya kila mmoja wetu, si kwa matoleo. Tunakamilishwa kwa hiyo damu ya Yesu. Hakuna damu nyingine inaweza kutukamilisha. Mifugo hakuna yoyote iliweza kutosha. Hata watu walipochinja walikaa kuchinja bila ukamilifu, na ndicho kitu tunaona ilikuwa ni shida. Lakini tukiangalia Yohana 14 mstari wa 6 na 7, Yesu anaelezea watu, maana alikuja na akatembea na watu wakamuelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hautamuelewa Mungu kama hutakaa na yeye na kama hutakaa karibu na yeye. Na ndio tunaona hakukuja tu na kuanza kazi, alikuja akaanzia na akasonga na watu akiwaeleza na wakielewa yeye ni nani. Na ndio tunaona yeye alikuwa anatenda mambo na kuambia Bwana, nitukuze nami nikutukuze, na kuambia mitume, mimi sitendi kile ninataka, ila ninatenda kile Baba yangu ananiamrisha nikatende. Na ndiye akawaelezea mambo yote na kuweza kuambia kile atakachotenda kwake, kutenda mapenzi ya Bwana ndiyo chakula chake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo anaonyesha watu vile tunahitaji kuishi na Mungu wetu kwa wokovu wetu. Na ndiyo hiyo fungu anasema John 14 verse 6 and 7. Jesus answered, "I am the way, the truth and life." Yeye ndiye njia, ukweli na uhai. The only way to the Father is through me. Na ile njia tu peke yake ya kuweza kufika mbele ya Baba yetu wa mbinguni ni kupitia yeye. Lazima ukampokee, lazima ukadumu ndani yake na atakufikisha. Yeye ndiye ufufuo, maana ufufuo ndiyo uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja na kukufa. Na ndicho kitu hata tukiangalia Yohana 11, wakati wa Lazaro alipokufa, ukienda kusoma hiyo fungu la 11 mstari wa 15 hapo kuteremka, anaambia mitume wa Lazaro amelala, lakini akaona waelewe, akamwambia amekufa na ninaenda pale kwa sababu kuna kitu Bwana anahitaji kufanya. Na ndicho kitu anaelezea Martha na Mary, na Martha hakuwa na anaamini, mstari wa 22, 23. Na ndivyo tunaona akimwambia mimi ndimi uhai, na atakayeishi ataishi uhai kwa ajili yangu, atakayekufa kuna uhai ndani ya kifo, kuna ufufuo. Na ndicho kitu alikuja kudhihirisha wakati alipokufa. Alikufa siku ya leo na siku ya tatu akafufuka. Na ndio tunaambiwa injili hii inayoendelea hata sasa ni kwa ajili ya Leo alipokufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa asingefufuka tungekuwa tunadanganya watu, ingekuwa ni tumaini isipo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo ndiyo thibitisho ya tumaini tulio kuja kuwekwa ndani yake. Anayesema yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uhai. Yeye ni kweli, maana amethibitisha hayo kwa matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio anasema mstari wa 7, if you really knew me, you would know my Father too. But now you know the Father, you have seen him. Tunajua Mungu na tutaona Mungu kwa kazi zake. Hatujamuona na bado hatutamuona, lakini tutaona kazi zake. Na ndio tutajua ako pamoja nasi. Ndio tutajua ako katikati yetu, yale mambo anayoyatenda. Maana Yesu anawaelezea, anawaambia mnaponiona, maana Mungu alikuwa ameelezea yule atakayekuja, amemdhihirisha. Na ndiyo anawaambia huyo Bwana mnatamani kumwona, huyo hamjui. Mnaponiona, mnaponipokea, mnapodumu ndani yangu, mnamuona. Praise the Lord. Na ndicho kitu unajua, ninajuaje niko na Mungu? Yale mambo na ile kazi anatenda nami. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nitajua kwa pamoja nami. Na ndicho kitu Yesu anaendelea kuelezea hata wakati alikuwa anaomba, kama wakati alikuwa anafufua Lazaro, anaomba na kuambia Bwana, ninakuombanga na unasikia. Na sasa hivi kwa ajili ya watu hawa ninakuomba tena ukadhihirishe utukufu wako na wakaweze kukubali kuwa wewe ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio vitu ambazo naambianga watu, wakati unataka Mungu akaonekane, kuna wakati unanena ili Mungu akaweze kujidhihirisha. Kuna maombi ambayo si maombi tu ya kawaida, ni maombi ya Mungu kukuapprove na kuapprove kile kinahitaji kutendeka, na Mungu akajidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anatenda hivyo ndio tukamuelewe na tukamuona. Na haya yote aliweza kuja kuyatimiza tukienda fungu la 19 ambapo tunaona anasema wakati na majira umefika. Yohana 19 tunaona imefika wakati ambao ameanza kutafutwa na wafuasi wake. Walipokuwa wanajificha huko kwa mito wakiomba, ameendewa. Na ndiyo akasikia akiulizwa, hawamjui na hawamuoni. Na ndiyo wanafunzi wanauliza ako wapi? Na maana walikuwa na sita sita kusema, yeye akajitokeza na kusema mimi hapa mnaye mtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuambia wanafunzi wakati sasa umewadia. Na ndipo tunaona akiomba na kuambia Bwana, niondolee kikombe hiki kikapita. Lakini akikupita, aliambiwa hiyo utakunywa. Na hiyo ndiyo lengo kuu ambayo Kristo alikuja ni kwa ajili yetu. Na ndiyo anaendelea kuelezea. Na ndipo tunaona aliitisha vinegar akakunywa. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokunywa akasema nini? Imekwisha. It has come to final. Praise the Lord. The purpose and goal, it has come to be fulfilled. Na ilikuja kutimizikia pale msalabani. Na ndicho kitu ambacho hata ukiangalia Filipi sura ya 2 tunaambiwa Yesu Kristo akiwa Mungu na sehemu ya Mungu amekubali kuacha ufalme juu mbinguni, akaacha maisha ya milele, aje ataabike, aje akafanyike kama mwanadamu, akakuwa na mwili, akabebe mateso, akabebe shida zote mwanadamu anazozipitia ili akatubadilishie. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja kubeba laana zetu. Maana tunaambiwa nini? Wagalatia sura ya 3 19, 6 14 hadi 16. Inasema na yeye huyo mmoja alikosa, lakini kunaye mmoja amekuja ambaye amekuja kuanika kila laana na kutimiza sheria zote zilizokuwa za agano la kale na kuweza kutuingiza kwa agano jipya, agano la baraka, ahadi ya milele. Na ndiyo anasema imekwisha sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Nini inayokwisha? Mateso, mahangaiko, shida. Maana anatuambia he traded our sorrows, huzuni zetu, vilio zetu, amekuja kuzibeba. Ni kama anatuuzia, zinabadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. He came to take our sorrows, our curses, and bring installation of blessing.
In our lives. Na ndivyo anasema imekwisha. Nini imekwisha? Mathayo 8:17 anasema vile Isaya alitabiri, tunaambiwa the afflictions and the challenges or the troubles are crucified on the cross. So he came to carry our sins, our iniquities, our defeat, our problems, our troubles, our challenges, everything, to put them on the cross, that we may live relieved. And that is why God says, come to me, all labor with burdens, that you may accept me and surrender to me. I may carry for you and I may give you the lighter. Bwana Yesu apewe sifa. He is the Lord who cares more than we can care, more than you can care to your kids and family. And when you give him that problem, when you give him that worry, he takes it for you. Because he came to do that. And that is what is calling all of us. He came to call those who are burdened, those who are sick. He came to call those who are sinners and say, come, I have something for you. Bring your sins, I wash you, and I give you life in abundance. Life full of joy, life full of happiness, life full of riches, life full of everything you may qualify as good. Praise the Lord. And that's why we come before, even as we pray, there are things we see are not right, and we claim our portion, our inheritance, because we know he came to bring all this beauty. He came to bring these things which are good. When you see things are bad, when things are not working well, we come and pray and tell God, exchange, I want this. This is what is my portion. This is not mine. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ndiye njia, kweli na uhai ama uzima. Bwana Yesu apewe sifa. So it is him who we need. Na ndiyo Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3 na sura ya 4, ni wakati Petero na Yohana walikuwa hekaluni. Na tunaona ilikuwa desturi yao kuenda tu kuomba na kuhubiri na kwenda nyumbani. Lakini tunaona kiwete mmoja aliyekuwa pale malangoni. Na ndivyo tunaona huo wakati waliweza kusema ama kusikia msukumo wa Roho wa Bwana wamwombee. Alikuwa anaitisha fedha na msaada, lakini akawaambia si fedha mnazohitaji. Hata leo si fedha unazohitaji, si hizo vitu za ulimwengu unazohitaji, lakini unahitaji Yesu. Maana Yesu ndiye atakukamilisha, ndiye atakupea hayo mambo mazuri na hayo mambo yote tunayotamani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ninaona yeye alikuwa anaomba pesa. Tunaweza kuja hapa tukiitisha pesa, tuje tuitishe Mungu na Mungu atajali na atatupa hata hiyo pesa. Na ndicho kitu tunaona Petero na Yohana walimwambia sisi hatuna hizo fedha, lakini yule Mungu tunaye ni zaidi ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo akamwambia nini? Simama, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Na akaweza kupona na kusimama. Na ndio tukaona ikaleta vita, wakiulizana, huyu jamaa, hawa watu wametoa nguvu wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe si wa kawaida. Ukiwa na Yesu, ile nguvu nayo si nguvu ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Yesu mwenyewe tukiangalia Mathayo 21 tunaona alipoponya kiwete na yule kipofu, Mafarisayo wakaanza kuuliza, na hii nguvu huyu jamaa anayo ni gani? Na wakamuita wakamsama na kumuuliza, tuelezee ni kwa jina gani na ni kwa nguvu gani unazotenda haya mambo? Bwana Yesu apewe sifa. Na maana alielewa kusudio lao, aliwauliza, nyinyi yale mnayofanya ama yale mlifanya kwa jina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na wakasema tukisema ni kwa jina la Mungu italeta shida. Wakasema tunyamaze, tusimwambie ni kwa jina gani. Na vile waliponyamaza ndivyo akawaambia hata nami sina jibu. Maana alijua ile nguvu waliotumia ndio anayotumia na ndio kuu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo wewe kama Mkristo utakapokaa na Mungu utatenda mambo yasiyo ya kawaida, maana yeye ndiye anayetenda ndani yako. Wafilipi sura ya 3:19, Paulo anasema nini? Mimi tu ni mtu ama ni dhaifu, Lakini yale mambo ninaweza kutenda ama yale ninayoyatenda ni zaidi hata vile ninaweza kueleza. Because it's not him. He said it's not me doing, but the Lord who is living in me. Unapokaa na Mungu utatenda mambo hata watu wakikutazama wakikuangalia watasema kuna Mungu. Si wewe, kuna nguvu ingine na hiyo nguvu ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopigana na wachawi waganga na ufalme wa giza, watatingizika na watasema kweli huyu mtu ana Mungu, sababu wewe umesimama na Mungu wako na mamlaka na nguvu unazo. Na wale kuna nguvu zingine zinaweza shinda zako. Kuna tu nguvu, lakini nguvu za Mungu wetu ndizo kuu zaidi. He is a mighty God. He says in the book of Ephesians chapter 6 verse 1, He is mighty God in hand and in power. And he is telling us to put on the armor of war that we may defeat the enemy. Na ndio unakuta wewe kama Mkristo, haya yote Yesu alikuja kuleta kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kufungua malango ya ibada, ukaweza kuingia uweponi mwake na kwa madhabahu ukamuite Mungu wako. Maana tunaambiwa awali ilifanya nini? Ilikuwa imezuiwa na tutu, lakini ilipofika wakati na akasema imekwisha, tunaambiwa ilipasuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukapewa neema ya kuweza kuita Mungu wetu mahali popote na kuingia uweponi mwake. Praise the Lord. Maana ni Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo tunahitaji kuelewa huyu Yesu ndiye kila kitu. Maana fungu la 4 mstari wa 12 inasema we are given the name above all other names. Na ndio nakuta kama umesimama na Mungu, acha tu kusema jina la Yesu. Shetani shindwa kwa jina la Yesu. Unajua watu wengi wanapendanga tu kusema tu, lakini wengine ni kuingiza. But when you mean it, that name has power. By kusema tu, Bwana Yesu apewe sifa. Kusema pepo ondoka, shetani ondoka, roho chomeka kwa jina la Yesu. When you mean it, wacha tu kuongea. When you mean it, it happens. Because that is the name which makes demons tremble, which makes spirits fear. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kuelewa, maana tutashinda shetani kwa nguvu za Mungu. Praise the Lord. Jina pekee tumepewa ni jina la Yesu. Shetani tutamshinda kwa jina la Yesu na ushuhuda wa neno na damu. Hebu angalia Revelation chapter 12 verse 11. Kufundisha tu mambo kadhaa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Revelation chapter 12 verse 11 inanena vile shetani amerushwa kutoka mbinguni na vile amekuja kutesa ulimwengu na watu tulio ndani ya ulimwengu, si watu wengine, wewe na mimi na wale wengine. Praise the Lord. Na ndio tunaambiwa wale ambao tu watoto wa Mungu tutamshinda, na tutamshinda kwa njia gani? Verse 11. We shall defeat the evil one with the blood of the Lamb which was shed on Calvary today. And that's why we pray covering ourselves with the blood of Jesus Christ. That is why we use the blood of Jesus Christ to save us, to remit our sins, to cleanse us, and to declare the word and his name. Because that we shall defeat the evil one by the blood of the Lamb and by the testimony. What you say, testimony of the word, the word you will declare, but the name and the blood. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta hatuwezi puuza huyu Yesu kila alichokuja kutimiza. Because wakati huo tukiangalia Yohana ikifanyika na tunaambiwa hawakujua kile Mungu alikusudia kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. They were fulfilling a prophecy. They were fulfilling God's plan without knowing. Wangejua kile walikuwa wanaenda kufanya ndio kitaleta ushindi na mabadiliko kwa ulimwengu, hawangefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu anafanya mambo. Na ndiye anasema uwerevu wa ulimwengu ataufanya ukawe ujinga. They will work foolishly. They will do ignorantly because of God. Na ndio tunaona wao hawakujua kuwa huu ulikuwa mpango wa Mungu, wakatesa na wakaue Yesu. Wangeambiwa mtaua Yesu, hawangethubutu. Wangesema tumeandikiwa tutamuua. Bwana Yesu apewe sifa. But God was working it quietly. Na ndio tunaona alipokufa walikusanyika wote vile waliokuwa wanamkataa na kuweza kusema, na tutaandika habari kuwa huyu Yesu hajafufuka, ameibiwa.
Walikuwa wanasema ni uongo. But what happened? They were surprised. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatenda kwa mkono wake. Alitoa mawe na akafufua Kristo, na waliokuwa wanalinda walianguka, na yeye akatoka. Na ndio wakasema, wakafanya conspiracy, tutasema huyo jamaa ameibiwa hajafufuka. Lakini alipofufuka alionekana na alijileta kwa mitume na kuambia, mimi hapa niliyesulubiwa na niliyesema siku tatu nitafufuka. Maana hiyo injili waliokuwa wanahubiri ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. We serve a living God, and he came to die for us that that blood may work for us. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie Waebrania. Tutamalizia Waebrania sura ya 8 na sura ya 9. Tuelewe hii agano ni gani na ina nini. Because it's good to be able to explain. Hata ukielezea mtoto wako, maana atakuuliza ninaokolewa kwenda wapi na nini inafanyika ninapookolewa, ama hii kuokolewa nini inayobadilika ama inatendeka. Because they are spiritual thing we need to understand. Hata mtu mwingine ukuta unaweza muelezea nini kilichojiri na kinachotendeka. Waebrania sura ya 8 mstari wa 6, 7, 8 na 13. Just paraphrase. Lakini kwa wakati wako unaweza enda kusoma sura ya 7 ama hiyo 8, 9 na 10. Kuna mambo mingi inaelezewa na vile agano la kale imeweza kubadilika. Tukaingia ndani ya hii jipya, lakini ninaelezea tukale huyu mwana kondoo alikuja kufanya nini? Verse 6, Hebrews chapter 8 verse 6. It says, Jesus has now obtained a superior ministry, and to that degree he is a mediator of a better covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliposhuka toka mbinguni alikuja kupewa huduma kuu zaidi. Aliacha ufalme wa milele, lakini alipokuja na akanyenyekea na akatimiza mapenzi ya Mungu wake, alitukuzwa na akapewa huduma iliyo kuu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaambiwa alikuja akakufa, na alipokufa akatukuzwa na akaketishwa kwa mkono wa kulia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Akiwa kuhani mkuu wa sisi zote. Akiwa kuhani mkuu ambaye madhabahu yake si kama ya ulimwengu, yake ni ya mbinguni takatifu. Praise the Lord. And that's why we cannot compare ourselves with God and with Jesus. He is the high priest even in every altar called by his name. But we are stewards. Praise the Lord. Na ndicho kitu anaendelea na kusema, he came as a mediator. Somebody who came to negotiate. He came to be a testator. Somebody who came to give his life. Because there's no covenant without blood. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walikuwa na agano wakiwa Misri kwa damu ile ya mwana kondoo, na ndio walipewa sheria zile watatembea ndani yake walipofanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo damu iliyomwagwa ni ya kondoo. Ndio nakutanga saa ingine nasikia hata wakati watu wanachinja chinja, elewa kuna chinjwa namna gani? Are there sacrifices? Are there covenants which are being made? Kwa hizo vitu wanafanya, wewe unaweza sema ni sherehe, lakini watu wanaweza kuwa wanatolea mapepo kafara. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, idols, demons, they are sacrificed, they are given sacrifices to make covenants abide. Bwana Yesu apewe sifa. Covenant can only be implemented in the blood. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unakuta damu hata kwa wachawi waganga damu tu ndio inakatwa, ndio inatakikana. Praise the Lord. Covenant, maagano. Na ndio unakuta hata ya mbingu ya kale ilikuwa mwana kondoo, kondoo halisi. Lakini leo Mungu alisema wakati unakuja akamtoe mwana wake akafanyike kondoo na akaweze kuleta agano jipya. So he was a must to die for you and me. Ndio tukapate hiyo agano jipya. Na ndio nasema mediator for a better covenant. Hii sasa nayoleta ndio nzuri kuliko ingine. Ingine gani? Hiyo iliyokuwa awali. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaendelea kuelezewa tofauti. Anazidi na kusema which has been established on a better promises. Agano hili ndio nzuri zaidi na ndiko na agano.
People who were sinners, and he said, "I want to make them mine, and I want to make them inherit the promises which are better than for Abraham, than for Israelites." Praise the Lord. A covenant which is more better, much far better. Praise the Lord. Verse 7, it says, if there was nothing wrong with the first agreement, kama kungekuwa hakuna itilafu kwa ile ya kwanza, then there would be no need for second agreement. Hapangekuwa na haja ya kuja kuwekwa ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaweza jiuliza, na mbona Mungu tuna agano ya kale na ya saa hii? Mungu anasema hiyo ilikuwa na upungufu, na ndiyo ametupa ingine ya neema, na ndio nasema tunatembea ndani ya neema, hatutembei na ile ilikuwa watu wakitenda dhambi ni kugongwa na mawe, kuuliwa, sheria za Musa. Ile ilikuwa wakati wote ni kuenda kuchinja, unatoa sadaka ya ng'ombe, ya mbuzi, ya ngamia, ya kile ambacho ilikuwa kwa sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Mungu aliona hii haina ukamilifu. Kama ni kusafi watu, utakaa kuchinja, kujisafisha kila wakati. Praise the Lord. Lakini leo tunaokolewa mara ngapi? Tunaokolewa mara moja kwa damu moja. Bwana Yesu apewe sifa. You don't need to keep on sacrificing to be a son of God. Lakini kitambo lazima wangekaa kuchinja ndio watimize yale mambo Mungu alikuwa anataka. Ndio anasema, "I have put this away and I have brought a new and a better, which is even manageable, which is even friendly," ambayo ni ya neema. Na ndio tunaambiwa tusipuuze, tuanze kutumia neema vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea na kutuelezea verse 8. But God found something wrong with the people. Kwa hivyo watu alikuta wana udhaifu kutembea ndani ya hiyo agano iliyokuwa ya kwanza na vile ilikuwa inatekelezwa, lakini watu ndio walikuwa na matatizo ama hawakuelewa na hawangeweza kukamilika. He said, "The time is coming, says the Lord, when I will give a new agreement to the people of Israel and to the people of Judah. And the time is now with us." Praise the Lord. Wakati wa Mwokozi. Na mstari wa 13 anasema, God called the new agreement, so he has made the first agreement old. That's why we have New and Old Testament. He has brought it himself. And anything that is old and useless is ready to disappear. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunasemanga ya kale ilipita, ingawa kuna mambo yako huko ambayo tunatekeleza sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu ni agano la kale vile Biblia imeandikwa, kuna vitu zimepitwa na wakati na kuna vitu ambazo pia hajabadilisha. Alisema alikuja kuzitia nguvu na alikuja kuzibeba, kuziingiza pande hii ingine. I will see. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu ziliondolewa ama alizitimiza na akazileta kwa hii agano jipya, na kuna vitu ambazo hizo zilikuja tu ambazo tunatembea tu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama sheria za uchungaji. Hapo hapo Leviticus imeeleza wachungaji wanafaa kufanya nini, tunafaa kuabudu namna gani. Hatujabadilishiwa, tunaabudu vile vile. Mambo na sadaka ndio imebadilishwa, tunaambiwa yeye ndiye sadaka kamilifu. Maana watu walikuwa wanaenda kuchinja kila wakati, usiku hadi mchana, jioni hadi asubuhi hadi jioni, siku hata wiki mawiki ama miezi, wakichinja kutimiza za dhambi, za shukurani, za hii na ile na lile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alisema hiyo si yenyewe inaleta ushindi. Praise the Lord. Haya, tuende fungu la 9. Just need tuone na kuelewa misingi. Verse 7. Hebrews 9 verse 7. He says, "But only the high priest could go into the second room, and he went in only once a year." Kwa hivyo hiyo wakati wa kale ni kuhani tu alikuwa anaenda kwa madhabahu, na tunaambiwa alikuwa anaenda mara moja, mara moja. He went there once a year. Also, he could never enter that room without taking blood with him. Angeweza kuingia pale mahali pa kuabudu, mahali patakatifu bila kubeba damu ya kumtolea Bwana dhambi zake na dhambi za wote ambao ako na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani leo kama leo.
Ingekuwa wakati huo nachinja, nabeba damu yangu na yenu nikatoe kwa ajili ya dhambi zetu zote, yangu na nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Si ilikuwa inachokesha? Hata mtu anaweza sahau, ajichanganyisha. When there are things to be done, zingine zinakuwa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. But we get to see we are being explained what was happening. Na ndio anaendelea na kusema, also he could never enter that room without taking blood with him. He offered that blood to God for himself and for the sins of the people committed without knowing they were sin. Na dhambi zake na watu, zile watu wanatenda bila kusudia. Yaani unakuta tu mmetenda dhambi. Praise the Lord. Verse 9. This is an example for us today. It shows that the gifts and sacrifices the priests offer to God are not able to make the conscience of the worshipper completely clear. Yaani haungetakasika kikamilifu. Hata leo tufanye hivyo hatuwezi kuwa na ukamilifu. Na ndipo Mungu aliona ni vyema akamtoe Yesu Kristo na damu yake ikaleta ukamilifu. Praise the Lord. Verse 10 it says, these gifts and sacrifices are only about food and drink and special washings. So hizi matoleo, zawadi, dhabihu zilikuwa chakula na vinywaji na special za kuosha. They are only rules about the body. Zilikuwa ni sheria, amri za kuhusu mwili. Umechafuka, ulifanya hii, wewe ni mchafu, unahitaji kuchinja, unahitaji ulete damu ya hii na ile, utimize sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Na naendelea na kusema, God gave them for his people to follow until the time of his new day. Hiyo Mungu alipeana watu wakafuata hadi wakati huu, wakati wa Kristo. Na ndiyo anasema verse 11, but Christ has already come to be the high priest. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ananena akitabiri itakuja na itatimia. Na ndiye anatuambia wakati umefika, wakati umewadia. Kristo sasa ndiye amefanyika kuhani mkuu kwa kanisa la Bwana. Yeye ndiye bwana harusi ambaye anatuandaa ni kwa ajili ya kiyama. Praise the Lord. He is the high priest of the good things we now have. Yeye ndiye kuhani mkuu wa yale mambo mema ama mazuri ambayo tunayo. Kile kitu kizuri chote unachohitaji kuhani wako ni Yesu Kristo. Ndiye anakupa, maana amesema yeye ndiye uhai, njia na uzima. Atakupa kila chote unataka. Atakupa maisha mazuri, atakupa baraka nzuri, maana he says he has come to make us heirs of the kingdom. Tukapokee miliki za mbingu, baraka, ahadi zilizokuwa zimepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 11 anaendelea na kusema, but Christ does not serve in a place like the tent that those other priests served in. He serves in a better place. Unlike that tent, this one is perfect. It was not made by anyone here on earth. It does not belong to this world. Christ entered the most holy place only one time. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanyika kuhani wetu mkuu, na ndio tunaambiwa mahali anapokaa ambapo tunajua ni mbinguni, mkono wa kulia wa Mungu Baba. Hapo ndipo makao yake makuu, ambapo tunaambiwa ameingia patakatifu pa watakatifu. Christ entered the most holy place only one time. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine walikuwa na shida kuenda kuingia kila mara kwa mara, but you just need kuzama mara moja utoke na wokovu na ushindi. Praise the Lord. Na ndicho kitu anasema enough for all time is one time complete. Ile unasikia hii mall, it is one with everything. Unaingia hapo una shop hiki na hiki na hiki, hata magari. Bwana Yesu apewe sifa. So Christ is a whole package, one for all. Just one to perfect you and complete you in every good work. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo kitu ambacho tunajivunia siku ya leo. It says enough for all time. Ametosha kwa nyakati zote, all time. All time. He entered the most holy place by using his own blood. Alitumia damu yake kuingia hapo patakatifu kutukuzwa. Not the blood of goats, of young bulls He entered there and made us free from sin forever. Mara moja akatufanya tukafunguliwa kwa dhambi. Nguvu za dhambi hazina nguvu juu yetu. Unapokombolewa, you remain overcome, you remain above the sin and iniquity and transgression. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 14 it says, so surely the blood sacrifice of Christ can do much more. Kwa hivyo tunathibitishiwa na tunaelezewa ni kweli na dhahiri kuwa damu ya Yesu Kristo inatenda mambo mengi zaidi, si jambo moja. Maana mara mingi tunaangalia tukisema imetusafi, imetutakasa, lakini tunaambiwa the blood sacrifice of Christ can do much more. What can it do? Nothing. Na ndio nakuta watu wengine kama wewe unaamini ni ya kukuosha peke yake na haiwezi kufanyia mambo zingine, you not see the other blessings. You don't see sanctification. Watu wanapoamini damu ya Yesu na ushindi wa msalaba unaleta hata utajiri, utapitwa. Because you don't believe and it cannot work for you if you cannot trust. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to understand the blood of Jesus has done much more. And Christ does much more. And that's what Paul is saying. The one I have can do exceed, anaweza tenda zaidi. Na nitaweza kufanya zaidi ya vile ninaweza fanya, maana nina huyu Mungu. Anaendelea na kusema Christ offered himself through the eternal Spirit as perfect sacrifice to God. Alijipeana kupitia Roho kuwa dhabihu kamilifu mbele ya Bwana. His blood will make us completely clean from the evil we have done. Kutokana na mabaya yote tuliyoyatenda ama tutakayotenda. It will give us clear conscience so that we can worship the living God. Unapotakaswa, unapofunguliwa, utakuwa umefunguliwa akili na katika hali zote kumwabudu Bwana. And that is what God says, if for sure you have been washed, you have no condemnation. Hauna hukumu na hakuna sauti inakuhukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo utasogea mbele za Bwana kumwabudu ukiwa free. Praise the Lord. You will be free to worship the living God. Verse 15 it says, so Christ brings a new agreement from God to his people. Alitoka mbinguni kuja ulimwenguni kuleta kuweka hiyo agano jipya. He brings this agreement so that those who are chosen by God can have the blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweze kupokea baraka zilizoahidiwa, the blessings God promised. Tuliletewa hiyo agano ama Kristo alileta baraka ni kwa ajili yetu. Number 2, blessings that last forever. Baraka za kudumu milele. Utajiri wa kudumu milele. Kwa Mungu hakuna kilio, hakuna kusononeka. Praise the Lord. Are you seeing how the word connects itself? Lazima uwe unajua misingi na unajua hapa panaposema hivi nini inaelezea ama nini ambacho inathibitisha hiyo neno. So Christ came to bring blessings which are promised to us. Na ndio tunaambiwa tangu misingi ya ulimwengu na baraka zilizoandaliwa ni kwa ajili yako na yangu. First Peter na Waefeso sura ya kwanza tunaelezewa the blessing are put or are in the heavenly realms for each one of us. That blessing that you want, it is already there that you may enter and receive or bring it down. Bwana Yesu apewe sifa. Because it is there and it's going to be forever. This can happen only because Christ died to free people from sin committed against the commands of the first agreement. Alikufa kuondoa hizi dhambi zilizotendwa katika sheria na agano iliyokuwa ya kwanza. Praise the Lord. And then last verse 28. So Christ was offered as a sacrifice one time to take away the sins of many people, generation to generation, times and seasons. Praise the Lord. And he will come a second time. Na kwa hivyo atarejea wakati mwingine, siku ya kiyama, but not to offer himself for sin. Alikuja kwanza kujitolea, kuleta baraka na kuondoa dhambi. Lakini wakati wa kuja kwa mara ya pili, the second coming, he is coming as judge. He will come the second time to bring salvation, reward to those who are waiting for him. Walioingia ndani ya wokovu, wanaotembea ndani ya Wokovu wapewe thawabu yao, na wasiotembea wapate yao pia, ambayo ni kuchomeka milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunasema kuna mbinguni na kuna jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. There is heaven and hell. It is a reality. It is in the word. Na ndio tumeona hata wakati wa kitambo tumeyaona. God cleared when it came to an end, he saved his own and the others were destroyed. The same way in this generation it shall happen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kitu hatuwezi challenge na hatuwezi puuza, imeandikwa. And if we can challenge, let's challenge, but the truth will remain to be the truth. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tunafaa kufahamu hayo na kuweza kujiachilia kwa Bwana, akatutende, akatuonekanie na akatushindanie, tukapate fahamu hiyo ya kumwelewa. Na unapoangalia Yesu na kumwelewa yale mambo yote aliweza kuja kutenda, nakwambia utaishi kwa ukamilifu, utaishi kufurahia, utaishi kukombolewa na kufunguliwa, utaishi bila kuona isiwe haiwezekani, utaishi kuangalia mambo kwa mtazamo mwingine, because God says we need to understand ourselves. Hata Waefeso hivyo ndivyo imeanza sura ya kwanza. We need to understand ourselves and our God and what he has brought to us. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapotembea hivyo, tutatembea kuangaza, tutatembea kukaa tumekombolewa, kufunguliwa, kujua haki zetu, na tunapoona shetani anatuvamia tunamwambia hii si sehemu yetu, imeandikwa hivi na vile, na Mungu anatenda. Kwa hivyo nasimama kwa miguu yetu tukaabudu Bwana, kumshukuru ni kwa ajili ya hiyo neema, maana hakuna kitu umefanya.